Tukisalia na siasa, pilka pilka za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ifikapo mwaka wa 2022 zimeshika kasi katika eneo la Mlima Kenya, huku tofauti zikionekana kuibuka miongoni mwa viongozi wa eneo hilo la Mlima Kenya. Hata hivyo, tofauti na hali ilivyokuwa mwaka wa 2013, kufikia sasa hakuna dalili za atakayejaza pengo lake. Mapatano ya Rais Kenyatta na Raila Odinga yakionekana kutatiza azma ya naibu wa Rais William Ruto. Francis Gachuri ana maelezo kamili.
Kabla ya mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga mwezi Machi mwaka jana, kila kitu kilionekana shwari kwa naibu wa Rais William Ruto katika mahesabu ya urithi katika himaya ya Jubilee. Vumbi la kisiasa linalotifuliwa na baadhi ya viongozi waliomuunga mkono Kenyatta, akiwemo mbunge wake Moses Kuria na mwenzake wa Subukia Kimani Ngunjiri, likiashiria mikwaruzano inayoambatana na siasa za urithi.
All these problems which are going on is that succession, because it just saw me today. Do you have somebody who can be a candidate of presidential or even running mate in Central? I don't think we have.
Him, he cannot sit at State House and say, I am anointing so and so to be president, because he is the president of all Kenyans and he is the president of all communities that can produce a Kenyan president.
Na huku ngoma ya kumrithi ikiendelea kurindimwa, Rais Kenyatta hajaligusia swala la atakayempokeza usukani, baadhi ya wandani wa Ruto wakiibua maswali kuhusu uhakika wa mpangilio wa awali wa kupokezana mamlaka. Je, kunani?
How can we discuss a vacuum when the presidency has somebody, the deputy presidency has somebody? We have 3 years and a half to go. We do not have a lame duck presidency. Take that to the bank.
Let us not start talking as though the only candidates are the ones who have already declared. There even be other candidates, both male and female, coming up. So shall we go slow on this? Nobody is the presumptive president in 2022.
Usuhuba mpya kati ya Kenyatta na Odinga ukionekana kuwachachawiza wengi na kuvuruga mahesabu ya siasa za urithi, baadhi ya wanajubilii waliompigia debe Ruto awali wakionekana kubadili mkondo.
And when the right time comes, people here have presidential ambitions. Our region will decide and will negotiate with whoever who is going to give us the best deal.
Because even if it's you, you worked with the president all through. Although you have not said anything, but maybe the signals. We used to know William, my brother William, my brother William. Now, my brother William, that name has gone. Now it's my senior brother, Raila Odinga. So many people think maybe, although maybe it's not that way, but people think maybe there is something else.
Taswira hii ya urithi ikipenyeza hata katika chama cha Jubilee baada ya aliyekuwa naibu mwenyekiti David Murathe kung'atuka, shinikizo la kuandaliwa uchaguzi wa chama limeshika kasi.
The interim position is also articulated in the party constitution. That interim position expires on the year 2020. It is in the party constitution.
Yote 9, 10 ni mpangilio wa siasa za urithi na maswala ibuka, huku ngoma kwenye debe ikiwa miaka mitatu unusu ijayo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.